Vya katibu mkuu Edwin Sifuna ambaye umesema you've served under na umekuwa mnyamavu, ni viatu vikubwa sana na wanakuona kwa lensi zao hautatoboa.
Na hata sitaki kuvaa saizi yake.
Unaamini?
Mimi ni Catherine, sijakuja kukua Sifuna na Sifuna hajawahi kuwa Ababu, Ababu hajawahi kuwa Kajwang'. Kila mtu ambaye atapewa nafasi yake na atekeleze vyema, hata naye by the time inafika wakati fulani watasema fulani ndiye alikuwa, unajua. So mimi sina hata haraka ya kujaribu kutosheleza macho ya mpinzani yeyote ambaye kwa akili yake amekataa kwamba lazima iwe tu mtu fulani. Leo hatuna baba na hakuna, kuna mtu atakataa aseme hata labda party leader wa sahii hata wahi kuwa baba. Ni ukweli, kila mtu ako na wito wake na jinsi atatekeleza aliyoitiwa kufanya kama bado yu hai hii Kenya, hii dunia.
Wengi umekaa karibu na Sifuna, unakubaliana na process ya kumtimua?
Nakubaliana kwa sababu tuwezi kama chama, tuwezi goma, tuwezi shindwa, tuwezi pause tukingoja afikirie jinsi anataka. Chama ina structures na chama si mtu, ni taasisi. Tuko na watu wengi kutoka kwa sahii, tuko na party leader, tuko na deputy party leaders, tuko na mtu mmoja asipokuwa pale, chama bado kitaendelea. Na ninashukuru sana kwamba mwenyewe alianza kugoma, watu hawakujua. Tuliita mikutano mingi hata kabla baba jafa, mpaka PG ile hata ya mwisho tukawa na lunch na baba kabla jaenda matibabu, na bahati mbaya hakurudi. Hiyo pia hakuja. Sasa huwezi force mtu umwelezee, umwambie unajua wewe ndio katibu mkuu, huwezi kosa mkutano, especially if you are not sick, unakataa kukuja kwa nini?
Maswala.